Mimi naitwa Zacharia Mganilwa, ndio mkuu wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, na chuo hiki ni chuo cha kisekta. Tuna vyuo ambavyo vinakuwa na programu nyingi za kawaida, lakini chuo hiki kilianzishwa mahususi kwa ajili ya kuandaa wataalamu wa sekta ya uchukuzi kwa maana ya sekta zake ndogo zote tano, kwa maana ya usafiri wa barabara, usafiri wa reli, usafiri kwa njia ya maji, usafiri wa anga pamoja na ule usafiri wa mifumo ya mabomba. Niliteuliwa tarehe 1 mwezi Novemba mwaka 2011, na nilipofika chuo kilikuwa kwenye hali ambayo haikuwa nzuri sana kwa sababu walimu walikuwa wachache na kilikuwa na shahada za kwanza 2 tu na diploma 4. Kwa sasa hivi kadri serikali ambavyo inavyojenga hiyo miundombinu na kupanua haya mashirika makubwa ya usafirishaji, mahitaji ya wataalamu yameendelea kuongezeka. Kwa hiyo kwa sasa hivi chuo hiki tuna programu za stashahada kwa maana diploma ya kawaida 29, tuna shahada ya kwanza programu 15, lakini pia tuna postgraduate diploma 9 na tuna shahada za uzamili master's degree 2. Na katika mwaka wa masomo huo nilipofika 2011-12 tulikuwa na jumla ya wanafunzi 575, lakini tunapozungumza kwa maana ya mwaka wa masomo huu tuna wanafunzi 12,900. Imani yangu ni kwamba huu uwekezaji wa serikali ukishawekeza kwenye miundombinu, mfano reli ya kati inayotoka Dar es Salaam mpaka Kigoma na ile branch kutoka Tabora kwenda Mwanza imejengwa zaidi ya miaka 100. Kule ujenzi wa miundombinu unafanyika mara moja, unakamilisha. Baada ya hapo unahitaji sasa rasilimali watu yenye weledi, maarifa ya kutosha kuweza sasa kuendesha kama ni usafiri wa reli, kama ni usafiri wa barabara au usafiri kwa njia ya maji au usafiri wa anga, ili yale makusudi ya uwekezaji uweze kuyapata. Kwa hiyo lazima na miundombinu sahihi, lakini pia lazima na rasilimali watu sahihi.